Wengi walikuwa wanatamani sana kusikia Alikiba atazungumza nini kuhusiana na kile ambacho alikiposti mke wake Amina kuhusu kudai talaka, ambapo kama utakumbuka Amina alilalamika ya kwamba Alikiba amekuwa mgumu sana kwenye kusign paper ambayo ni talaka yake, ili kumwacha awe huru kama mwanamke huru, aendelee na maisha yake kama vile ambavyo Alikiba alivyo kwa sasa. Amina ameamini ya kwamba Alikiba yuko huru, ndio maana anaendelea na mambo yake. Hivyo naye alikuwa anataka uhuru wa kutoka kwenye kifungo cha kuitwa mke wa mtu ili aendelee kufanya maisha mengine ambayo kwake imekuwa ni changamoto. Amina alieleza vitu vingi ambavyo vilikuwa vikimkera, na hii ilikuja tu muda mfupi baada ya kumwona Alikiba akiendelea na mambo mengine, huku akimuita Nifa kipenzi chake huko mtandaoni na vitu vingine vingi ambavyo huenda havikumfurahisha Amina ambaye alikuja kuposti mtandaoni. Sasa Alikiba hakuwa amezungumza kokote wala kusema chochote. Tunafahamu yuko Kenya kwenye shughuli zake za kimuziki, na hapa alipata nafasi ya kufanya interview kwenye kipindi cha Mambo Mseto ambacho kinaongozwa na William Tuva, yani mzazi William Tuva kutokea kule Kenya 2+254, ambapo alipoulizwa kuhusu mke wake kuna namna ambavyo aliyatoa majibu juu ya hilo, yani kuna namna ambavyo Alikiba alikuwa anajibu. Tunajua Alikiba hapendi sana kuyazungumzia maisha yake, ikabidi Tuva kuna namna fulani hivi mbane bane, labda hili liko hivi, lile liko vile, una comment gani ama unalipi kwa kile ambacho mke wako alikiandika huko mtandaoni? Hebu msikilize hapa Alikiba akiwa na William Tuva kupitia kipindi cha Mambo Mseto.
Okay. Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa, by the way, ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
Women know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu.
Utarekebisha.
Lakini hakuna kitu.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa. Umenielewa? Tuvo si unajua mimi na akili timamu.
Kabisa, 100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.